Guys, after Sky ameandika ile post aliandika akisema that wataishi na daddy mpaka afikishe 18 years. Amerudi tena aka respond to Kanyari cause Kanyari alikuwa na complain that wamekuwa too harsh kwake, wamechange and all that. So guys, welcome back again to Cyntah's Corner. If you are new here, like the video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that any moment I post a video, YouTube will notify you. To my new subscribers, welcome and feel at home. To my returning subscribers, thank you so much guys for the support. Nawashukuru sana sana and may God bless you. So guys, after Kanyari ameenda kwa hiyo siku ameenda church on a Sunday and akaambia watu that ana feel like watoto wake wamebadilika, watoto wake siku hizi wanamuongelesha like kwa ukali, like si kama kitambo vile walikuwa wanamuongelesha kwa upole. Yani tone yao imekuwa imebadilika, wanaongea na ukali ingine sijui ametoa wapi, eh? So there is this post ambayo Sky amepost and anarespondia tu baba ambaye ni Kanyari akimuexplainia. So wacha nichukue these two minutes ama ni 1 minute niwasomee hiyo post. It's a short post, si long sana. So this is what Sky said. My baba is complaining, za baba ni Kanyari. My baba is complaining that we chose to stay with Daddy Tash when our mother died. We are kids. We are still huh? Yes, let me start. Wacha nianze sasa. My baba is complaining that we choose to stay with Daddy Tash when our mother died. We are kids and we are still under 18 years of age and we don't have that authority to say that we will leave Daddy Tash to go and stay with him. Baba is also complaining that nowadays we are too harsh since our mother died and he wants us to stay with him. Things are not easy behind the scenes. We don't know why our mother died and left us to stay and peaceful life. Pray for us. Mmesikia? Mtoto amesema hawana authority, hawana hata ile ruhusa ya kujitoa pale kusema wanaenda kuishi na Kanyari. Cause before mama yao akiwa walikuwa wanaishi na daddy, so ni ngumu sana kuacha daddy kwenda kuishi na Kanyari. But the thing is, Sky amesema that wanapenda baba sana. Umesikia vizuri sana. So alikuwa na respondia to Kanyari cause Kanyari ndio alikuwa na complain, na pia watu kwa online pia walikuwa na hiyo complain, walikuwa pia wana complain ni kwa nini huyu mtoto hizi maneno ametoa wapi since mamake amepass, amechange, and watu wengi wanaonelea that Tash kuna vitu zenye anafeed watoto zenye hazistahili. And for sure from this message you can tell that these kids are really really hurting, like Sky ana hurt sana. Na pia kumekuwa na another, yani kumekuwa na hizi maswali watu wanaulizana why kila wakati Dani akionekana, like unaweza pata wako na baba yao na Sky pale, but Dani yeye akishalalia babake amelala, usingizi inamchukua pale. So watu wengi wamekuwa wakisema that Dani yani anataka kujisaulisha hizi vitu, ni vile anatafuta njia ya kujisaulisha. Sidhani kama kulala hata itasaidia, cause utalala na ukiamka bado utapata tu ni vile tu uliwacha. So this shows you that hawa watoto wanapitia sana, and hizi mvutano ilitokea after Betty ali rest. Hata hizi ni vitu zilianza hata before Betty azikwe, I think, but hazikuwa zimechacha cause zingekuwa zimechacha like hiyo time before azikwe, hizi mambo na postmortem zingekuwa zishafanywa kitambo. Hizi vitu zilichacha after Betty ashazikwa. Na si unasikia wanasema tena wanataka postmortem of which haikufanywa. Mulisikia vile kulienda mambo na postmortem, what happened? Mulisikia vitu vile kulikuwa kuna sema, mimi sitaki kurudia hizo story tena.
Because we hizi maneno ni tricky, ni tricky. Ya mambo iko hivyo. By the way, watu walikuwa na fight wakidhani that hey, at least watoto watafeel vile watu wana wasupport wanawapenda, at least watoke kwa ile nyumba wasikize baba yao, but watoto wameamua ni daddy. Yeah, so kwa hivyo and pia Tash mwenyewe haongei, asemi anything. Yaani hiyo kufight na mtu amenyamaza, hata wewe unachokanga sometimes. Yeah, that's what unaona watu like sasa wamechange, wanashindwa sasa. Mtu mwenye anaitishwa watoto haongei, asemi kitu. Kitu alisemanga ni alisema, na kama hata hiyo ilikuwa post, alisema mwenye anadai watoto wapatane kotini. Hiyo tu ndio kitu tunajua. Hizo zingine ameamua kufunga mdomo. We, amesema sasa Mungu nipiganie enyewe. Enyewe. We. Natasha ameshtua watu wengi yani. Huyu jamaa niliwaambia ni msmart sana. Unajua sasa angekuwa anaongea, watu wangekuwa wanampima amefika wapi ama amepanga kufanya nini. But for him amenyamaza, so hakuna mtu anajua anafikiria kufanya nini ama ni nini na go through kwa akili yake. Hakuna mtu ako na idea hata moja. Na akaamua kujifungia hapo na watoto wake. So itabidi tu tukubali aishi na watoto vile tu alikuwa anaishi na wao. Pia watoto wenyewe wamekataa, wamemkwamilia. Kanyari mwenyewe alisema pia yeye hataki kuacha watoto wake, hataki kuhurt their feelings cause kama hataki kumchukua for now, amesema hataki kuwafightia, but wakifeel like watakuja, watakuja, but ile tu out ya kawaida atakuwa anawapeleka, hiyo nayo haiwezi change. Yeah, so hivyo ndo kuko maneno iko hivyo. So mi sijui what you think about the video, about hiyo post Sky amepost. Hizi ni vitu anaambiwa afanye ama ni yeye anafanya kutoka kwa roho yake? Unajua hiyo ni kitu pia watu hawa understand. Kwa kama anapost vitu kama hizi ni kumaanisha ana follow everything yenye inaendelea kwa online, na hata wai heal. She will never heal hata siku moja. But I feel hii kitu ingeishanga kitambo, ama kama Tash angekubali kupeana documents, hii kitu ingekuwa ishaisha na hivyo. Imagine hii tu mambo ya manyumba, land, nini, title deeds, ma death pam, hizo tu ndio vitu zimeleta shida kwa hii familia. Ange hand over hizo vitu kwa shosho, hiyo ingekuwa imeshaisha. But wanataka tu kuendelea kufightiana, but tutaendelea kuombea. Let's pray for the family, at least vita i come to an end. And yeah, tutafurahia wote pamoja. So guys, at least wape watoto chance ya kuheal. Yeah, so that is it. Let's meet on our next video. Let me know what you think and don't forget to share the video. Bye bye.